Sikia mbiu, Yesu okoa.
Mtume unalala hoteli. Mtume, nenda kamuulize Paulo, atakwambia kazi ya mtume ni nini. Anakuambia nimepigwa viboko vingapi pastor? Kama nikumbushe hivi. 40 kasoro hiki. Mtume huyo. Wewe umewahi kuona Pastor Mbaga yuko hapa ametulia anakula viboko? Alafu anapokula viboko unaona ni mchungaji wako kabisa, hapo sema asante Yesu. Mtume, unacheza wewe na karama ya mtume. Sio mchezo. Anasema wa kwanza ni mitume. Kwa nini? Mitume wanakuwa wa kwanza maana wanakwenda kuanzisha kazi. Wanakwenda kuanzisha makanisa. Ndio kazi ya mitume hiyo. Na usije ukajaribu kama sio karama yako. Maana mtume anaweza kulala nje. Mtume analala hata kwenye mti. Mungu atusaidie sana. Tukiacha mgogoro wa kusema sijui Waislamu sijui nini, si unaelewa hiyo eh? Tuache tu mgogoro. Umenielewa eh? Nimesema tuache nini? Huo mgogoro. Ukimwangalia Muhammad kwa sifa za mtume, kando ya kuangalia hayo mengine. Mmenielewa ninavyosema eh? Kando ya kuangalia hayo, ni mwanzilishi. Petro ni mwanzilishi. Sasa hayo mengine tutakuja kuyajadili siku nyingine. Ya kwamba je, huu utume ulitoka kwa nani? Si ndio hoja nyingine inakuja hiyo. Lakini kwa mtume ni nini? Ila nani aliyempa utume, hiyo ni hoja nyingine. Mtume unakaa kwenye kiyoyozi. Mtume. Karama ya mtume. Na nikwambieni mitume walivyo. Mitume wakianzisha kazi mahali, wakianzisha kanisa, una habari hawakai. Hawakai hapo. Lakini waleo na mafungu yapo ya kutosha. Nakwambia ikiwa sisi tulipanda vitu vya rohoni, kwa nini tusivune vitu vya mwili? Leta. Unajua using'ang'anie karama ambayo sio yako. Na kama una karama ya mtume, nikwambie, mimi nafahamu kuna watu nawajua kabisa, marafiki zangu ambao nawajua ndio kazi yao ni mitume. Yaani unakuta akienda mahali akianzisha kanisa, akimaliza anawaita watu wenye karama nyingine. Angalia tu hapo, mimi kabisa anasema Mungu ameweka katika kanisa wa kwanza mitume, wa pili manabii. Umesikia vizuri? Utaniuliza manabii wana kazi gani? Manabii kazi yao ni kuona ya mbele. Wakati karama ya unabii inatumika, ninyi mnaoniangalia hapa mtakimbilia kwenye roho ya unabii. Siongelee hiyo. Karama ya manabii iko mpaka leo. Usije ukachanganyikiwa hapa. Ipo. Mitume wakimaliza wanakuja kuwaambia waumini tahadhari ya mambo ya mbele. Maana kundi la pili ni manabii. Wanaambia sasa kanisa limeanzishwa, muwe na tahadhari. Wakimaliza hawa manabii kazi yao, kuna watatu waalimu. Walimu kazi yao ni kuwaweka vizuri waumini wajue mafundisho jinsi yalivyo. Sasa shida ni kwamba wakati mwingine kama mtu ana karama ya mtume, akiona mwingine mwenye karama ya walimu, anasema hana wito huyu. Umenielewa hapo eh? Hana wito huyu. Unasema kwa nini? Tumeitwa kuanzisha makanisa bwana. Kuna wa kuanzisha, kuna wa kuonya ya mbele, tuko sawa eh? Kuna wa kufundisha ili watu waimarike. Sisi wote tuungane tuweze kuujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Tuache kugombana. Unajua hata sisi wachungaji unavyoona hapa, mimi hapa, mchungaji huyu hapa na wengine unaowajua, hata waumini kuna saa mnakosea kabisa. Mchungaji huyu anaondoka, analeta mchungaji mwingine, mnaanza kumlinganisha na mchungaji yule wa kwanza. Ni kosa kubwa sana. Mnataka wote wawe pua. Kosa kubwa sana. Na Mungu aliyemtoa huyu wa kwanza amejua kazi ya pua imefika mwisho wa kunukuu. Nataka nimlete mwingine ambaye yeye kazi yake ni mikono. Mikono, mkipata pasta mikono, mtajenga makanisa.
Mmenielewa eh? Kama kulikuwa na makanisa yamekaa hayajaezekwa, mtafanya nini? Kwa lugha nyingine ni mtendaji. Sijui mnanielewa vizuri eh? Hamjawahi kugundua hicho kitu eh? Kuna wachungaji akikanyaga yeye ni utendaji. Na sasa nikwambie hawa ambao ni mikono hawa. Hawa ambao ni mikono, hata upige kelele, utapiga kelele mtajenga. Utapiga kelele we, piga kelele. Yeye alisema choo kiwe kizuri, kitakuwa kizuri. Ah, jamani, mbona mnacheka sana? Simo mimi jamani, naondoka jioni ya leo. Sasa wewe lalamika hivyo kwa sababu tena kuna wengine wanalalamika kabisa, mchungaji wetu tangu aje hapa hatufundishi unabii wa ufunuo, ujumbe wa malaika watatu. Wewe wote unataka wafundishe unabii, wote wawe manabii, alafu walimu watatoka wapi? Sijui tunaanza kuelewana sasa kidogo. Na Mungu anajua kabisa kwa hawa jinsi walivyo sasa, ngoja nitoe huyu nilete huyu. Ni kwa mfano unapoangalia katika samahani, huwa nikisema hapa nasema jamani, nioneni hivi nilivyo, sina hata cheti cha kadi ya chama chochote na sina mpango kabisa. Japo sasa hivi kule Malawi ameshinda mchungaji ndiye rais kule sasa hivi. Rais wa Malawi sasa hivi ni pastor. Amechunga kuanzia mwaka 83 mpaka sijui ni 90 na kitu au 2000 na kitu hivi. Sasa hivi Mungu amempa urais. Ingekuwa ukwetu unaambiwa wito umeisha jamani. Anagombea urais. Wito umeisha kabisa. Na maana hii, maraisi wote waliotawala taifa Tanzania, kila mmoja alikuja kwa wakati wake na kuna kazi amefanya. Umenisikia vizuri? Ndio maana mimi kuna saa nyingine nikisikia mtu anadiriki kutukana au kuwasema vibaya marais waliopita, naogopa, nasema laiti ungelijua kuna kitu wamefanya. Na niwaambieni, Mzee Nyerere alikuwa na karama ya utume kwenye taifa. Mmenielewa vizuri eh? Nikisema mtume mnanielewa. Mna habari yule mzee nyumba amefaa kujengewa baadaye na jeshi. Na ndio mitume walivyo. Au wahangaiki. Mtume unamiliki hama, mtume una cruiser moja kali, mtume. Hiyo waachie, kuna karama nyingine ziko huku nitakutajia, ziko huku ambazo zinafaa hivyo vitu hivyo. Na nikwambie kwenye kuleta mabadiliko makubwa kitaifa, kama nchi imeharibika mno au kama vile nchi iko chini ya utumwa kwa muda mrefu, anayeshika madaraka anatakiwa awe na hii karama ya mtume, kwa sababu karama ya mtume ni kujitoa kwa ajili ya wengine, kuanzisha vitu upya. Na mzee alifanya vizuri kung'atuka, tungeendelea naye. Kuna siku tungeandamana barabarani kumtoa tena, kama nani mzee nani yule mwingine mnamjua wa Zimbabwe. Yaani kuna karama ikifika mwisho wake fanya nini? Ishie hapa. Njozi za mapinduzi ikifika mwisho tuna stop. Tunakuja njozi nyingine, anatakiwa aje mwingine pia afanye kazi. Na kila mtawala anayekuja, wewe kaa tu tulie uangalie vizuri, utagundua kuna kitu ametumwa kufanya. Shida yetu iko hapa. Mara nyingi watu tunaangalia madhaifu kuliko uzuri. Kila mtu ana taabu, hata wewe hapo una shida zako. Hata mimi Mbaga naongea hapa. Hivi naongea hivi mnafurahia. Kuna mtu ananitazama huko anasema shetani mkubwa kabisa. Unajua nilichunga kwa Wakuria kule Kitunda. Ni mitaa ambayo huwa naisema sana kwa sababu ni maeneo yangu ya kwanza kufanyia kazi, lakini pia nilikuta style fulani ambayo nimeishangaa sana. Wale jamaa tulifanya nao kazi vizuri kwa sababu zifuatazo. Moja, wao wana hulka ya kuongea kitu kama kilivyo, nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Kwa hiyo kama hujawazoea utakwazika. Anaweza kwambia nyanyuka hapo.
Sasa sio kwamba anakuchukia, ila hivyo ndivyo ameshasema hivyo. Au anaweza kwambia acha uongo. Sasa kwa sisi Wahehe na Wapare, hiyo kitu ni tabu kabisa kwetu hii. Sisi tumezoea kuna lugha ambayo unaitumia mtu anakuelewa. Yaani sisi Wapare na Wahehe, sijui milima imetuathiri, mimi sielewi. Hivi mmegundua kwamba kuna vitu tunafanana eh? Au hamjagundua? Nendeni mtaelewa. Sisi hatuwezi kusema hapana. Uongo kweli? Ila tunasema nitaangalia. Unajua mimi nikija kuchunga huku sipati tabu. Yaani unasema hapana kabisa mchungaji sitaki, unasema basi ngoja tujaribu jaribu. Ukisikia tujaribu jaribu, umeshaambiwa haiwezekani. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wote hawa tunajenga mwili wa Kristo. Wale watu niliwapenda. Katika vitu ambavyo nilivipenda ni hivi. Kila mmoja anafanya kazi kwa area yake. Umenielewa eh? Kwa karama ya kwake. Kila mmoja. Pastor, niliendesha mtaa kwa raha. Sina stress. Kwenye mabaraza mkikaa tu hivi, hoja inaenda kwa sababu anajua kabisa mimi kuna mila nyingine sizielewi, mtu mwingine anasimulia kwa sababu kuna vitu vya kimila ambavyo vinapingwa na maandiko. Kwa mfano, nakupa tu mfano. Tohara ya Kikuria ya kimila, kwa sababu ina vielementi vya kimiungu ndani yake kidogo, inapingwa na Ukristo. Lakini kutahiri kama kutahiri tunakukubali. Ila zile sherehe za kipagani ambazo zinaambatana na sherehe na kutahiriwa ndio tunazipiga vita. Mmenielewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo sasa unakuta kwamba ili kuonyesha kwamba jambo hili hatulikubali, kwanza wanaotahiri wanawake tunawafuta ushirika. Lakini wanaotahiri wanaume kwa kufuata zile mila za miungu pia nao wanafutwa nini? Ushirika pia. Si kwa sababu tunawachukia, lakini kuonyesha kwamba kanisa linachukia hicho kitendo. Hakiko sawa. Kwa hiyo unakuta kuna wengine walivyojua hivyo sasa anakuja kutahiri hospitali lakini kwa tarehe zile zile. Unaona eh? Kwa hiyo upo kwenye kikao pale mnasumbuana sumbuana, unasikia mmoja anakwambia, anasema mchungaji nyamaza. Chacha unamdanganya pastor. Yaani ni hivyo hivyo na mnaelewana inaisha. Na nikwambie ikifika stage ya kufutana ushirika kule, mnafutana na mnasalimiana. Kwa sababu huyu umemuelewesha mpaka ameelewa, anakwambia Mura, jina langu ondoeni tu kwa kweli. Hivi ulivyonielewesha nimekubali liondoeni. Unaambia sasa, sema nitabatizwa siku mkisema tena nibatizwe. Rahisi namna hiyo. Kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Hebu sikia katika hili anasema watatu ni walimu. Tumeelewana eh? Alafu anasema kisha ameweka wale wenye kipaji cha kufanya miujiza. Sasa usije ukachanganya kipaji cha miujiza na kipaji cha uponyaji. Havifanani. Mmeniangalia vizuri hapo eh? Havifanani. Kule Pemba anasema ushanifahamu. Havifanani kabisa. Miujiza ni ipi? Miujiza ni matendo yasiyo ya kawaida. Mfano, mvua inaweza ikawa imegoma kunyesha kwa muda mrefu. Mtu mwenye karama ya miujiza anakuja anaomba mvua inanyesha. Tuko sawa? Hiyo ni karama za miujiza. Lakini anasema wanafuata watu wa miujiza kwa nini? Zama hizo ili kuonyesha ukuu wa Mungu. Maana Wakristo walikuwa wanapambana na miungu wengine wa Kigiriki, miungu wa Kirumi, wenye mambo makubwa. Mungu akaishusha karama ya miujiza ili kuthibitisha kwamba yeye ana nguvu kuliko miungu yao. Haleluya. Kwa hiyo hata ukiona Mungu amekutumia kufanya muujiza popote, sio kwa ajili ya wewe kutembea na kucha. Sichezee na karama ya miujiza mimi hapa. Cheza. Sio maana yake hiyo. Maana yake ni kwamba hiyo karama itumike kuwatangazia watu ukuu wa Mungu. Ndipo inakuja nyingine ya kuponya wagonjwa sasa. Kwa nini? Humo utakutana na Wakristo ambao wanaugua magonjwa kiukweli kibiolojia. Tuko sawa eh? Hawana uwezo wa kwenda hospitali. Mwingine ana shida na maumivu makali, anataka Bwana amsaidie.
Ndipo unamuombea na anapona. Humo utakumbana na Wakristo wamekuja wamempokea Yesu, wako ndani ya kanisa, lakini bado wamelogwa. Unasema pastor, unaweza ukaja kanisani lakini bado umelogwa. Nenda kasome vizuri Biblia yako. Anasema Yesu alipokuwa katika hekalu siku ya Sabato, akamuona mwanamke mmoja ambaye amepinda. Mnakumbuka eh? Akamwita akamwambia njoo mbele. Akaja. Alipokuja pale mbele akamwambia mgongo wako na unyoke. Nyoka sasa. Akanyoka. Pup. Kumbe alikuwa amefungwa na pepo. Akawa yuko huru. Vita ikaanza. Ameponywa siku ya Sabato. Yaani badala ya kufurahi mwenzenu ameponywa. Sema ameponya siku ya Sabato. Ndipo nilipogundua mimi kitu ya Yesu ilinifundisha kitu kubwa sana. Nikagundua kwamba kila kitu utakachofanya watu watasema tu. Ha? Ukiwa kazi yako ni kusikiliza leo wamesemaje, utakuwa unapiga mark time. Maana ukisogea huku ukisema ngoja niuze nyanya, wasema yeah, ameishiwa anauza nyanya, wasema ngoja niache, naanza kuuza kuku. Unaanza kununua tena kuku, unasema mmemwona hali ni mbaya mpaka zile kuku ambazo amepewa sasa hivi ameanza na zile kuku. Sasa ngoja niache nianze mikate. Utakuwa unazunguka hapo, unazunguka, unazunguka, unazunguka. Hata mimi nayeongea na wewe nione hivi nilivyo. Niliwaambia watu marafiki zangu hapo juzi, nikamwambia sikiliza, hata mimi nimesemwa mpaka nimeota sugu. Umewahi kusemwa mpaka unaona kawaida? Sijasema vizuri, kusema vizuri kupo. Mimi naongelea vile vibaya. Mtu mmoja akasema mimi sasa hivi siogopi. Hata kama mkinisema siogopi, kwa sababu kama tu nikiwa shule niliwahi kuandikwa mpiga kelele wakati sikio niko nyumbani. Leo hii mtanitishia nini? Nakumbuka kuna mtu mmoja nijasiri kidogo, tulifanya maombi. Baada ya kufanya maombi Mungu akamtendea muujiza, akawa amepona ugonjwa wake. Alikuwa tu yuko kwenye mkutano kama hivi, hata sikukutana naye, hata ile kumgusa, hata kumwekea mikono, ilikuwa ni maombi tu ya jumuiya namna hii. Mungu akamtendea muujiza pale pale. Sasa baada ya kama siku 7 hivi tukaonana, ndio akaniambia sasa, Pastor, unakumbuka lile ombi la siku ile? Nikamwambia ndio. Ulivyokuwa umeita watu wote? Nikamwambia ndio nakumbuka. Anasema nikwambie kitu kuna kitu mpaka naogopa kusema. Nikamwambia yes, sema. Anasema unajua mimi nilishawahi kuambiwa kwamba wewe umeenda Nigeria kuchukua nguvu nyingine kabisa. Anasema kweli nilikuwa nakuangalia huku na kuogopa. Anasema amekuja tena huyu. Anasema sasa nimekaa kule katikati, wakati unaita watu wanasema kuna kitu kinaniambia, lakini simama na wewe. Anasema unasema wa Nigeria huyu. Nitaenda endaje? Anasema mwisho nikasema lakini kweli watu wote hawa, ngoja tu nisimame na wewe. Hata kama akinirushia pepo basi hawa watu wataona. Anasema nikasimama. Anasema sasa pastor, wakati unaomba nina uvimbe huko, nilikuwa na uvimbe huko hapa upande huu. Anasema nikashangaa unaanza kupotea, unapotea, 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 unapotea. Anasema ili umesema amina, nagusa hivi. Hamna kitu. Anasema muulize fulani tunaimba naye kwaya. Anasema tumeenda kukaa, mimi kazi yangu ilikuwa ni na utafuta. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Sema sikuona. Umeshapotea kabisa. Asante, ubarikiwe na Bwana. Asante sana. Sasa anasema nimekuja leo nikuambie kwamba nimeogopa na mimi nimekuja kukuuliza. Hivi mchungaji, unaendaga Nigeria? Nikamwambia hata nikuletea pasipoti yangu, nchi nilizokanyaga Nigeria haipo. Hata katika listi haipo. Asema mtu wa Mungu, lakini usikwazike. Nikamwambia nina amani tele. Kwa sababu kuna siku nilishaambiwa niko Iringa wakati niko Mvumi. Kwa hiyo wala usipate pressure kabisa. Nimeshazoea. Nilichoamua nitafanya kazi ya Mungu kwa kadri Roho wa Mungu anavyonithibitishia nifanye. Mwisho wa kunukuu. Najua kuna watu mko hapa kanisani, Mungu amekupa karama ya ukarimu. Nimesema karama ya nini? Na wengine mpaka mmesemwa na wenzenu. Hey, anajipendekeza huyu. Akiona wageni lazima alete gunia la mchele. Nikwambia hivi, kama ni karama yako, endelea kuwakarimu wageni wanaokuja kanisani kwenu. Hiyo ni kwaya imekuja, songa mbele. Kama sio karama yako, ukisemwa utaacha. Ukijisikia tu umesema basi toi tena. We msanii tu. Ulikuwa tu msanii fulani hivi ambaye umekuwa mjanja tu ukaigiza. Unajua unaweza ukaigiza hata uchungaji pia unaweza ukaigiza tu. Karama. Kingine ambacho nataka nimalizie hapo ili tuingie kwenye maombi. Anasema hivi. Sikiliza. Anasema kuponya na kusaidia. Ndio karama inayofuata baada ya miujiza, kuponya na kusaidia. Sasa hapa ndipo nataka tuelewe kuponya. Kuponya sio lazima tu kuombea mgonjwa apone. Kuna mwingine yuko hapa, Mungu amemjalia akaenda akasoma, kwa sababu Mungu alimuita akajua masuala ya udaktari. Mwingine akajua pia hata masuala ya tiba asili kitaalamu. Nimesema kinini? Si unajua Muhimbili kuna kitengo hicho kabisa kiko hapa. Huyu mtu yuko hapa ndani kwetu, ana karama ya kuponya pia. Wakati mwingine apewe kipindi aeleze watu malimau yanakamuliwaje. Nimesema mwenye karama, umenisikia vizuri? Kuna wengine wanajidai wana karama lakini hawana. Unasema akina nani? Hey, wako wengi. Anakuambia inatakiwa utafune mara 63. Jamani, hivi kweli nitafune mara 63? Mbona hii kazi ni ngumu kabisa jamani. Namaanisha mtu aliyesoma. Kuna mzee wangu namkubali sana. Hata kwenye Mahubiri TV tutamtoa hivi karibuni. Yeye ni profesa. Alikuwa kule Muhimbili amestaafu. Sasa hivi yuko na chuo kikuu cha IMTU. Anaitwa Profesa Mtango. Ni ubongo mwingine si wa kawaida. Siku mkisikia umekuja hapa kwenu hapa, kusanyikeni kwa wingi mnavyoweza, mumsikilize huyo jamaa. Ni kichwa kingine kabisa. Kabla hujamuelewa hivi unaweza ukasema anaongea vitu gani? Lakini mimi naelewa. Tumechukua vipindi kadhaa, tutarusha Mahubiri TV muone akiwa anasimulia. Ni profesa. Ni mtu ambaye amesomea masuala haya ya tiba asili. Sasa siku moja nikamsikia mtu mmoja anafundisha. Tena unaweza ukauawa na kihoro pasta hivi hivi tu. Niko Kitunda wakati huo. Nimekula nanasi, nikala papai, nikala ndimu. Umenielewa eh? Alafu nakumbuka katika mchanganyo, maana kuna tunakiita fruit salad eh? Nilichanganya kwenye salad, nikakamulia hiyo ndimu, nikaweka na asali kidogo, nikagonga. Sasa nimetulia kwenye TV nasikia mtu mmoja anafundisha na muhifadhi jina. Akasema asali na ndimu sumu, ukila unakufa. Kumbuka wakati huo mimi nimegonga iko wapi? Tumboni. Sasa unajua mawazo yakishaingia unaweza ukasikia hata tumbo linaweza kuvuruga, kumbe hata havihusiani na hicho kitu. Nikasikia tumbo kururu, kururu, nikasema haya, watu wanaanza kufa hivi sasa hivi. Ndivyo inavyokuwa. Na unajua mpaka kizunguzungu kabisa. Kikarishi kabisa. Kumbe yote hiyo ni akili tu. Sasa nikakumbuka, si kuna Dr. Mtango ambaye kitaaluma amesoma haya mambo. Nikapiga simu saa hiyo. Sasa hao nilionao pale nyumbani wakati mimi ni bachelor sijaoa. Wakaanza kuhangaika, tutafute maziwa. Si nini? Nikamwambia jamani, subirini kidogo, uenda maziwa tena ukichanganya ndivyo unaondoka haraka haraka. Subirini kidogo. Nikampigia Dr. Mtango, nikamwambia dokta, na hema kweli kweli hapa. Wewe bwana, kifo ambacho hujajiandaa. Nimetulia, ananiambia vipi pastor? Nikamwambia dokta, nimekula papai, nimekula nanasi, nikakamulia ndimu, nimeweka na tena nilikuwa nimesahau kitu kingine, tango. Niliweka na tango kwenye hiyo saladi yangu na asali humo.
Akaniambia kwa hiyo kuna shida gani? Nikamwambia ni hivi tu, nimekaa hapa kuna mtu anafundisha kwenye TV hapa. Na tuna tabu kwamba kitu cha TV ni cha ukweli. Sema kwenye TV kabisa, walisema kwenye TV. Kwani TV ndio Mungu? Nikamwambia daktari, kwenye TV kuna mtu hapa anasema asali ikichanganywa na ndimu ni sumu. Mtango akacheka kwenye simu, akacheka, ananiambia Pastor, nilijua na wewe umeenda shule unaelewa elewa hivi. Nikamwambia bwana, mimi nimesoma Mathayo, wewe hebu nisaidie. Akanambia haya, tuanze kudadavua kidogo. Unajua alitumia tu akili ya kawaida mpaka nikajiona mjinga. Akanambia mgogoro hapo ni nini? Nikamwambia mgogoro ni asali na ndimu. Akanambia ndimu ni chakula sio chakula? Nikamwambia ni chakula. Asali ni chakula sio chakula? Ni chakula. Nyuki wanatoa wapi material? Nikamwambia kwenye mimea. Sema wakifika kwenye ndimu wanaruka. Nikamwambia kwa kweli sijachunguza. Ila naona kama vile wanaweza wakaingia hapo. Akaniambia vyote ulivyokula ni vyakula. Kitu ambacho tu huenda naweza nikakisema ni hiki. Umekula tunda ambalo lina asili ya kupoa, tango. Umenielewa eh? Umekula tunda lingine ambalo ni kali. Kwa hiyo unachofanya tu hapo, unaupatia mwili wako kazi ya ziada kwenye kuzalisha vya kusagia, kwamba izalishe kwa ajili ya tunda lilopoa au izalishe kwa ajili ya tunda kali. Kwa hiyo namaanisha nini? Nasema ninachokushauri ni kwamba siku nyingine ukiamua kula tango, kula nini? Tango. Ukiamua kula papai, kula papai. Lakini pastor, hufi, endelea kupumzika mtu wa Mungu, ukahubiri injili kesho. Nikaamka kesho mzima. Tangu wakati huo, sio kila mtu anayefundisha afya anamsikiliza inaingia hapa. Nasikiliza mara ngapi? Mara mbili mbili. Karama. Haleluya. Kuna ambao wana karama ya kuelezea lakini hawana ujuzi wa hicho kitu. Akikielezea, wewe acha kabisa. Ili mwili uwe na nguvu, asubuhi ukiamka, gonga ugali, piga ugali kabisa na maharage na mboga, maana mwili ndipo unaenda kufanya kazi kwa bidii kabisa. Sikatai. Swali linalokuja kuuliza, wewe unagonga ugali na maharage asubuhi na maparachichi, unaenda kufanya kazi gani? Unaenda kukaa kwenye kiti chenye kompyuta, si ndio maana yake hiyo? Mwisho ukianza kunenepa na kupata kisukari, unamlaumu nani? Akipiga mtu ambaye anakwenda kufanya kazi ya kuchana mbao, sadakta. Mtu anakwenda kufanya kazi ya kupasua mawe, sawa, soka mbele kabisa. Wewe unashika kalamu asubuhi, unapiga ugali wa nguvu kabisa na mtindi. Ile umeenda tu umekaa ofisini hivi unasinzia. Unaanza kukemea mapepo. Hiki kiti kina uchawi kabisa. Wameniwekea, nikikaa tu nasinzia. Kuna dawa hapo. Kwa jina la Yesu. Kila karama itumike sehemu yake. Haleluya. Haleluya. Mwenye kufundisha kwenye kufundisha kwake. Mwenye kusimamia maongozi hayo katika maongozi yake. Mwenye kukemea, kuna watu ambao ni wa kukemea. Kuna watu ambao ni akina Barnaba, kazi yao ni kufariji. Kila mmoja afanye sehemu yake. Kama wengine ni watoaji, ukarimu huo. Vivyo hivyo waendelee, kila mtu na sehemu yake, tuweze kujenga mwili wa Kristo. Kisha hata kama ni biashara ndogo ndogo, lakini wewe kazi yako ni biashara. Hapa nitaweka mpaka wakulima, ila wakulima nitawabagua kwenye upande huu. Sina maana ya mkulima ambaye analima ili ale, na maana ya mkulima anayelima ili auze. Tumeelewana eh? Hicho ni kilimo biashara. Sasa watu wa design hii, naomba msogee mje hapa mbele. Iwe ni mfanyabiashara katika nyanja zote. Unauza mbao, unauza milunda, unauza nyanya, unauza nini, sogea hapa mbele. Nataka nifanye maombi rasmi kwa ajili yenu. Na sababu ya kuwaombea ninyi, Iwe unalima nyanya, umesema huyu ni mkulima lakini halimi nyanya ili ale, analima nyanya ili afanye nini? Auze. Na wewe njoo. Unalima, unajua kuna watu wengine wanajidharau. Ana bustani yake ya mboga anauza, alafu anashindwa kuelewa kwamba nini mfanyabiashara wa mboga. Na wewe njoo. Na wewe nakuhitaji kwa sababu tunatamani kwa neema ya Mungu biashara yako ikue, uuze mpaka Mbeya, uuze mpaka Dodoma. Kwa nini nimewaita kuwaombea leo wafanya biashara kwa level zote? Mnisikilize. Mnakumbuka tumesema kwamba injili ni bure, lakini lazima isafirishwe kwa nini? Kwa hela. Wafugaji msijisahau, kama unafuga kwa ajili ya kuuza maziwa, unafuga kwa ajili ya kuuza, na wewe ni mmoja wapo pia. Sogea tu huku mbele pia. Ninyi mko mstari wa mbele wa hatari kubwa kidogo. Mnakumbana katika biashara na watu wa aina zote, na nyinyi ni mashahidi. Kuna watu unakumbana nao, biashara yako unashangaa inatikisika wiki nzima. Uongo kweli? Inatokea hivyo. Kuna hasara. Ninawaita hapa kwa lengo moja la kuwaombea Mungu aweze kuwapa roho ya kutambua wakati gani ufanye biashara, wakati gani usifanye, wakati gani uongee, wakati gani ufunge mdomo wako. Unanielewa vizuri? Kwa wale wachache ambao kidogo mmeanza kunifuatilia kwa muda mrefu, kama kuna raha nayo kuwa nayo mimi, nikiona ninyi mmefanikiwa kibiashara nafurahi moyoni, yani ile ambayo sijui kama unanielewa. Yeye nafurahia mtu akiniita pastor njoo. Nikifika angalia, hii ndio biashara yangu. Yani moyoni nasikia raha. Kwa nini nasikia raha? Mafanikio yenu ndio mafanikio ya ufalme wa Mungu. Hasara yenu ni hasara ya ufalme wa Mungu. Natamani msiingie hasara. Haleluya. Lakini na nyie mlioko hapa msioneane wivu. Mmenipata vizuri? Peaneni dili za kazi. Umenipata eh? Ikitokea fursa, wa kwanza kumfikiria ni Mwisraeli mwenzako. Na wewe ukifikiriwa kwenye dili la hela, fanya kazi kwa bidii, acha kupeleka Mathayo 3 kule kwenye kazi. Unafanya kazi chini ya kiwango, mwenzako akikuambia hivyo unasema hatukufuata Mathayo 18. Mathayo 18. Fanya kazi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu akufungulie uone fursa mpya za pesa ziko wapi. Mungu akufungulie uzione huko, maana zipo. Haleluya. Mungu awaondolee mikosi. Leo wale ambao tulikuwa nao katika ibada, Roho wa Mungu alinifunulia kitu pale, waliokuwepo wanakumbuka, juu ya watu ambao wakipata pesa zinapotea, wakipata pesa zinapotea. Mmoja wapo alikuja pale mbele hata bila kujua, lakini pale pale Mungu alimfungua wale hao walikuwepo, walishuhudia hapo. Lakini baadaye wakati tunamuuliza pale mwishoni mwishoni, vipi, akaniambia yani mimi kila nikipata dili fulani nikimwambia mtu fulani linaharibika. Ndio nikamwambia pale pale, nikamwambia huyo mtu sio mbaya ila shetani. Umenielewa? Anasema nikipata hela zinaisha tu hivi hivi, zinaisha tu. Sasa sikilizeni, niwaambie watoto wa Mungu mlioko hapa muweze kuelewa. Hii vitu vikitokea kwenye biashara yako, acha kunyamaza kimya, pambana kiroho. Adui hataki ufanikiwe, maana anajua siku ukifanikiwa umepiga ufalme wake. Mnajua mimi kuna saa nikiwa mwenyewe naamua kupiga magoti peke yangu, ninamwambia Mungu, wafanya biashara kwa ngazi zote ambao wanakucha wewe, naomba uwashushie baraka leo. Ninaomba kwa dhati, kwa sababu kama kuna kitu kinanikera, ndio maana nimekisema leo mkiwa hapa mbele, ni kuona matajiri ambao wanatumia hela zao kufadhili miziki. Sijui unanielewa vizuri eh? Wanafadhili vitu ambavyo vinaharibu jamii.
Sema Mungu, hizi hela kwa nini usilete kwa watoto wako hapa? Sasa tabu ni kwamba najua naona niangalie sema mchungaji, kwa nini Mungu asinipe hizo hela? Nisikilize nikwambie na wewe. Mungu yuko bize kukutengeneza kwanza kabla hajakuletea. Maana anaweza kukuletea ukaongeza mke wa pili. Kwa hiyo yuko bize, Mungu yuko bize. Zinakuja, umenisikia vizuri eh? Kuja zinafanya nini? Ila Mungu yuko bize anakutengeneza. Sema ni kweli Pastor Mbaga unawaombea hawa watu, ni kweli kabisa kabisa. Na mimi nakusikia unavyoomba, lakini una habari kuna mmoja bado hajakaa sawa, nataka nimtengeneze. Akifaa tu namshushia ti. Watu wanaapa kabisa, Mungu ukinibariki nitaunga mkono kazi yako. Ngoja zishuke. Zikishuka kama huyu jamaa sasa hivi huyu Laiza bilioni 7. Unajua katika bilioni 7 zaka ni shilingi ngapi? Unaweza kusema hii zote napeleka kanisani. Mungu utanisamehe. Mungu awasaidie sana. Wanafunzi pia na nyinyi nitawaombea. Najua kuna changamoto za vyuo. Mungu awatende. Fumba macho. Baba Mungu mtakatifu, tumesimama mbele yako. Hawa ni wafanyabiashara kwa ngazi zote na wakulima. Mimi hata sijui biashara zao, ila wewe unazijua. Kuanzia chini hadi juu. Mfalme wa amani, nimewaita hapa ili wafunike kwa neema yako. Kuna wengine kila wakifanya biashara hazifiki. Wengine wana mashambulizi ya kiroho, kila wakijaribu kufanya kitu ni kama vile kinangolewa. Kila wakipanda mbegu zinangolewa. Kuna wengine wakifikia mahali wakisema hapa naanza kufanikiwa, vinavurugika. Kuna wengine hata maono ya kufanya kitu yamepotea. Naomba ukawabariki Baba. Wafungue macho yao kama ulivyomfungua Hajiri, akaona kisima akajaza maji. Wape njozi mpya, lakini naomba ukawaongezee ulinzi wa malaika. Yeyote anayekuja kuwashambulia apambane na jeshi lako. Ninakutukuza kwa sababu katika baraka hizi watakutambua wewe kama mpaji. Waondolee balaa na mikosi, chochote kilichowekwa kwao kibaya, kwa kuwa pando hilo sio lako Baba, ukaling'oe kwa utukufu wako. Naomba kwa ajili ya wanafunzi ukawabariki. Naomba kwa ajili ya wagonjwa ukawaponye. Kila mmoja aliyesogea hapa, kila mmoja ambaye amedhamiria hata kama amekaa kule mbali, baraka hii ikamfikie. Ninakusihi kuanzia Jumapili hii wakaone njozi mpya za kazi na baraka. Hii wiki iwe ni wiki ya baraka kwenye biashara mpaka washangae. Asante maana umewatangulia na utawaonyesha njia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Tumesikia mbiu, Yesu